بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki yake kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1447 baada ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa leo tuko katika siku ya kwanza ya mwaka mtukufu kama huu, tuko katika Jumaa ya kwanza ya mwaka kama huu, mwaka ambao kuingia kwake kuna mazingatio na mafunzo makubwa Waislamu tafaa kuchukua. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mwaka uliotangulia kuisha 1446, bila shaka kuna mema tumefanya na bila shaka kuna mapungufu na makosa tuliyofanya. Kama vile mfanye biashara mwisho wa financial year yake hukaa akaangalia income na expense zake alizotumia, akaangalia wapi alitumia strategy nzuri na wapi alifanya blunder za kafeli. Muislamu kuingia kwa mwaka mpya na kuisha kwa mwaka uliotangulia ni mwito na mwamko kwetu sisi kujiangalia, kujifanyia hisabu amali zetu zilikuwa vipi mwaka jana, yale mema tuliofanya na mazuri. Kwanza kabla kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ama kumtaka Allah akubali, kwanza utambue kuwa yale mema yote uliofanya ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna amal, swala ulioswali mwaka jana, ama Ramadhani uliofunga, ama zaka uliotoa, isipokuwa ma taufiki illa billah, isipokuwa taufiki aliyokupatia kufanya amali nzuri kama ile ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo madamu taufiki ni Allah alotoa, mwambie ashkuruka ya Allah, ahmaduka ya Allah, umshukuru Allah na umuombe mazidun min at-tawfiq, umuombe mwaka huu ulioingia akupatie tawfiq zaidi kuliko aliyokupatia mwaka jana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. Ya Rabbi, yule ambaye kwamba wewe ndio umewafikia wale waliofanya khairi, hakuna aliyowafikia isipokuwa ni wewe. Twakuomba kama ulivyowafikia wao, na sisi utuwafikie kufanya mema na mambo ya khairi. Kisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie kisha yale mapungufu yetu na madhambi tuliofanya baina sisi na watu wametuona madhambi yale tukifanya. Madhambi ya nyumbani kwako, mke wako ndo ajua na watoto wako. Madhambi wazazi ndo wanaojua, na kuna madhambi hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuomba Allah madhambi yote kwa sampuli zote atusamehe, tuliyofanya kwa siri, tuliyofanya kwa dhahiri, tuliyofanya kwa kusudi, tuliyofanya kwa bahati, kwa kutokusudia kufanya. Yote Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, tuingie katika mwaka mpya kwa kitabu kipya na new page na new chapter, tuanze kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jambo lingine, twajua kuingia mwaka mpya iliyokusudiwa na kuzingatiwa ni hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunaofahamu, katika Uislamu kumetokea matukio makubwa makubwa. Kuna vita vya Badri, kuna vita vya Uhud, kuna Isra na Mi'raj, kuna kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kupawa utume kwake. Lakini maswahaba wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab Wakakaa wakashauriana, wakaona hakuna jambo kubwa tuweza kulifungamanisha na mwaka wetu kuanza kama hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hijra kuna tahawul, kuna change. Kwa sababu katika hijra kama hii kuna mafunzo mengi sana ndani yake, sio tu kuwa ni safari watu wametoka Maka wakaenda Madina. Hijra si kuwa watu wametoka Maka na Madina. Hijra ndani yake kuna many lessons, kuna ibar na durusa ambapo kwamba Muislamu afaa achukue katika maisha yake. Safari ya hijra ni safari ya mwanadamu kuonjwa katika imani yake. Ilikuwa ni test Allah subhanahu wa ta'ala awapatia watu katika imani yao. Safari ya hijra ilikuwa ni test katika subra mlokuwa nayo. Masahaba wamesema tumeamini, tumwamini Mtume, wameamini Isra na Mi'raj, wameamini kila kitu, lakini lazima kulikuwa kuwe na mchujo, kuangaliwa nani ni mkweli. Hasiba nnasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nyinyi mmedhania mtasema amanna billah la ilaha illallah bila kupewa mtihani. Kwa hivyo hakuna imani bila mtihani. Kwa hivyo safari ya hijra ilikuwa ni safari ya imani. Umesema imani ninayo, tutakupa mtihani. Mtihani nini? Kuangaliwa subra yako. Uko tayari kuacha watu wako? Uko tayari kuacha mali yako? Uko tayari kuacha comfort zone yako wewe ulioizoea? Uko tayari kuwa mkimbizi, umetoka kwenu umekwenda kwengine? Subra. Kwa hivyo safari ya hijra ni safari ya iman, safari ya kuangaliwa subra ya maswahaba na safari ya kuangaliwa kujitolea kwao, si wao peke yao, muhajirina na ansar pia. Yani wako kiasi gani tayari kujitolea kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mambo haya matatu, imani, subra na tadhiya, kujitolea. Ile udhiya, wewe wa sacrifice, wachinja kwa ajili ya nani? Kuchinja mbuzi ni sahali. Uko tayari wewe kujitolea nafsi yako, kutoa muda wako, kutoa afya yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutachukua mifano kidogo katika maswahaba waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujitolea katika imani yao na subra yao na kujitolea kwao kimali na hali. Kisha tuangalie sisi leo tuko vipi na twafaa kuwaiga namna gani. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja katika aya za kuzungumza masala ya hijra, asema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah, wale ambao kwamba wameamini, walladhina hajaru walladhina amanu, wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa na imani, wahajaru, katika hijra kuna subra, walladhina amanu wahajaru, kisha wajahadu fi sabilillah, wakapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakajitolea katika jihadi nafsi na mali na ahli. Akasema walladhina awaw wa nasaru, na wale kwa Madina Ansar wakawapokea ndugu zao wa imani, wamekimbia kwa ajili ya imani wakapata mapokezi ya imani. Wanasaru, na wakawanusuru walipokimbia, walifukuzwa na Makureishi wakawataka katika vita vya Badri. Walipofika vita vya Badri, Ansari wakajitolea, walladhina awaw wa nasaru. Mungu asema nini? Ulaika humul mu'minuna haqqan. Hawa sampuli mbili ya watu, ya kwanza amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah. Grupu ya pili walladhina awaw wa nasaru, waliwapokea ndugu zao Waislamu na wakawatetea, si kuwapokea wakifukuzwa na Interpol ambia huyu hapo mshikeni. Wakawatetea, wakawahami, wakasema sisi kabla wao, wakatoa wake zao, wakatoa mali yao, wakatoa ardhi zao kwa ajili ya ndugu zao. Kwa ajili kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa wawili ulaika humul mu'minuna haqqan, hawa ndio ambao kwamba wamepita mtihani wa imani. Wengi tusema tumeamini, lakini wangapi wamepita katika mtihani wa imani? Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu Aslamna, imani ni daraja ya juu. Swali la kwanza limuuliza Jibril alayhi salam kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia mal islam, akakisha mal iman. Kwa baada ya Islam daraja ya juu ya iman. Huwezi kusema mimi nimeamini. Baada iman akaambiwa mal ihsan. Ihsan ni daraja ya juu kuliko iman. Ndio Allah, walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Hawa wanamsamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawa waliotaja kwanza, walladhina amanu wa hajaru, waliishi Makka miaka 13, miaka ya adhabu, miaka ya tajwi', starvation, ya kuwekwa na njaa. Leo mtihani wowote unaona ulimwenguni unaendelea, masahaba Makka walipitia, si ya Gaza, si ya kokote, yote masahaba Makka, kama ni kupigwa, ni kuadhibiwa, ni kuwekwa na njaa, masahaba na Mtume Muhammad sallam walipitia yale yale. Mtume alifungiwa miaka 3, hakuna chakula kuingia katika mtaa anaoishi yeye, hakuna biashara kufanyika katika mtaa anaoishi yeye. Miaka 13 ya taadhib, kina Ammar bin Yasir, kina Sumayya, kina Yasir, kina Bilal radhiyallahu anhum ajma'in, wameadhibiwa kuangaliwa kweli hawa ni original ama ni fake, wadai tu, kama wengi wetu Waislamu wa sasa. Kweli hawa wakipatikana misukosuko watathubutu, watasema ahadun ahad, ahadun ahad, ama watasema Mungu mwenyewe, la yukallifu Allahu nafsan illa inna Allaha ghafurur rahim, Mungu atanisamehe, Mungu ajua dhurufu zangu, Mungu ajua hali zangu. Ukauza dini yako kwa ajili ya mali na pesa na cheo, kisha ukasema Allah ghafurur rahim. Kwa hivyo wakaonjwa masahaba, wakapawa mtihani. Na hijra hii si ya kwanza ya Madina. Masahaba walikwenda hijra mbili kabla hii kwenda Habasha, Saidina Uthman bin Affan, Saidina Jaafar bin Abi Talib na wengine, na Ruqayya na binti Mtume Muhammad sallam na wengine wote waliokwenda Habasha, grupu ya kwanza na wakwenda grupu ya pili. Ilipokuwa Makka imekuwa dhiki sana, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia ruhusa anayetaka kusurvive na dini yake. Imekuwa Makka ni non-Muslim zone, yani Muislamu hawezi kusurvive ndani ya Makka. Wakaambiwa anayetaka kusurvive atoke aende wapi? Madina. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuambia watu nendeni Madina, kabla kulikuwa ashaandaa, asha prepare Madina kupokea Waislamu. Kabla mwaka wa hijra, mwaka wa nyuma yake na wa nyuma yake kulitokea Bai'atul Aqaba, ambapo kwamba Mtume alikwenda katika sehemu za Mina siku za Haji, akakutana na vijana wanatoka Madina, Ansar, kina Saidina As'ad bin Zurara na wengine, akawapatia Uislamu, akawafanyia da'wa, wakasilimu vijana 12. Akawapatia kiongozi wao katika Muhajirina Saidina Mus'ab bin Umaira, akamwambia nenda akawafundisha Uislamu. Mwaka uliofuata wa 12 Saidina Mus'ab amekuja na watu 70 na ashafanya da'wa Madina, akafanya bai'a nyingine Mtume, mimi nikija kule na watu wangu mtanitetea. Ashachukua agreement tayari kabla hajafika Madina. Kwa hivyo walikuwa hawatii wenzake masahaba zake katika maangamifu ama katika kutojua mwenda wapi. Asha plan mwenda Madina, kuna ndugu zenu washasilimu na wako tayari. Sio kwambia watu wewe kimbia nenda mahali hujui umempangia nini, hujampangia lolote. Wakaanza masahaba kugura mmoja baada mmoja, na katika kugura kwao kukawa na mitihani ya kuangaliwa subra yao. Moja katika aliyokuwa mtihani, tuanze na mwanamke, kwa sababu wa kwanza kusilimu pia nani? Ni mwanamke. Katika mtihani aliyopata mwanamke katika hijra, mfano mkubwa ni Ummu Salama. Ummu Salama alikuwa na mume wake akiitwa Abu Salama na ana mtoto wake, wote wamesilimu. Walipotaka kugura, famili ya mume wake walimnyang'anya mtoto. Mume wake akaweza kuhepa akagura, akabakia Makka. Yeye ataka mtoto wake, alia mchana usiku, ataka mtoto wake. Mume wake amekwenda, mtoto ameshikwa na makafiri, yeye yuko peke yake. Fikiria mwanamke ambaye kwamba mume amegura, hakuna simu, hujui yuko wapi, hujui afanya nini.
Mtoto wako mdogo umepokonywa, lakini bado akathubutu katika la ilaha illa Allah. Leo kama ni mwanamke wa leo, si mtoto wala si mume wala si imani, mtihani wa kazi tu ambao vua hijabu utavua hijabu. Mtihani wa kazi tu ambiwa kazini hapa hijabu hairuhusiwi, utavua hijabu. University hapa hijabu hairuhusiwi, ama lazima ushake hand na maprofesa wa kiume, uko tayari wewe? Hujali. Sa Mungu Ghafur Rahim. Ummu Salama, mtoto amepokonywa, mume amekwenda, yeye amebaki katika thabat, katika imani, mimi na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla hapo mfano mingi katika yule Mashita binti Firaun alikuwa akimchana mtoto wa Firauni nyele, watoto wake akapokonywa, wakatiwa kwenye masufuria, na yeye akatiwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Ummu Salama alikuwa ni mfano mkubwa kwetu wanaume, wacha kabla wanawake, sisi wanaume wenyewe na wanawake, kuangalia imani na mtihani anaopata mwanamke. Lakini akakaa katika imani yake mpaka wakatoka upande wao waliomwonea huruma, wakampa mtoto baada ya mwaka, akathubutu, ndo akaenda zake kugura, akafuata mume wake. Ikawa separation, mke mahali, mume mahali, mtoto mahali, lakini akathubutu akusema Mungu atanisamehe. Mfano mwingine wa vijana, manake pia katika vijana ndio wa kwanza kusilimu Saidina Ali bin Abi Talib, na vijana ndio walengwa. Kijana akiitwa Suhaibu Rumi, katika masahaba wa Mtume alikuwa Maka, amepanga yuwagura, ametoka na mali yake kiasi na mengine ameyaficha ficha. Wakafanyia roadblock Makureshi, wakamwambia ya Suhaib, ataitana su'lukan, umekuja hapa maskini hohe hahe, huna mbele huna nyuma, su'lukan faqiran, leo mali haya ambayo kwamba unayo wewe, maana ilikuwa ni katika vijana handsome, katika vijana kwa lugha leo master, yani latest fashion ya nguo vaa yeye. Suhaib Rumi mwenyewe ni Mrum, sura za kizunguzungu kwa weupe wake. Pesa umechuma kwetu hizi huwezi kugura nazo. Akawaambia araaitum in dallaitukum ala mali, nikiwaonyesha mali yangu yako wapi mtaniacha? Akaambia tutakuacha sisi tuna shida ya mali. Akaambia mali yangu yako mahali fulani na fulani na fulani, na haya shikeni. Akawacha mali yake, si mali peni mbili, mali ya kisawasawa, na akawaonyesha zingine alizoficha. Ataka nini? Ataka yeye kuacha kupata dini yake isalimike, ataka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul ibakie. Akawacha akasafiri, mali akakosa. Kijana mwingine Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, kijana mdogo, Mtume amwambia ewe Ali, lala hapa kwenye kitanda changu na hakuna atakayekuudhi. Na nje kuna jamaa washasimama, kwa lugha ya leo tayari mwenye Kalashnikov, mwenye silaha fulani, mwenye silaha fulani, wako mlangoni. Waambiwa lala hapa, mimi naenda, wewe asubuhi amana za watu zipeane kisha ndo uje. Ungelala wewe? Saidina Ali bin Abi Talib. Tena angalia Mtume ule mtihani mgumu amempa ndugu yake. Maana yake ni ndugu yake Abi Talib na Abdul Muttalib na Abdullah bin Abdul Muttalib, sio viongozi wa leo. Ule mtihani mgumu kwa vichuzi wale wakwao wale upatiwa yale mazuri, yani ile mitihani mizito watapata watu wa mbali, yale ambayo kwamba ya rahisi rahisi advantage na mambo mazuri watapata familia yake. Mtume familia yake ndio ilikuwa watu wa kwanza kupata tabu. Saidina Ali alala mahali ajua anaweza kufa, lakini alikuwa na dhamana ya Mtume. Mtume alimwambia hutoudhiwa, na madamu Mtume ashamwambia utatoa amana za watu, ajua atalala tamka. La yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Mtume ashakwambia amana za watu hizi peane, ajua mimi sitokufa mpaka mpeane amana. Mtume azungumzi urongo. Akasema nimelala usingizi mzuri sana. Mimi na wewe pengine tungekesha kuchungulia dirishani, jamaa yuko kwa huku, mko kwa huku. Lakini akalala vizuri, asubuhi akatekeleza amana aliyopatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mitihani katika imani yao na mitihani katika subra waliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njoo angalia katika wazee tuseme, yani Elders, Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, usiseme si yeye, si watoto wake, si wafanyakazi wake, kila kitu chake badhala lillahi wa lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amejitolea kila kitu. Saidina Abubakar alipoambiwa twasafiri mimi na wewe, ruhusa imekuja, akafurahi sana kuwa yeye ndo atakuwa rafiki wa mtume katika safari. Akasema Mtume, law ittakhadhtu khalilan latakhadhtu Aba Bakran khalila, lau ingekuwa mimi nachagua rafiki, isipokuwa mimi rafiki yangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini lau mimi nina khalil, basi khalil yangu mimi ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Saidina Abubakar alipoambiwa habari ya safari, akatayarisha kipando, akatayarisha yule ambaye kwamba guide atawaelekeza, akatayarisha mchungaji wake wa mbuzi, akipita Mtume na Saidina Abubakar afute, apitishe zile mbuzi, zile nyayo za ngamia zipotee. Akatayarisha binti yake Asma binti Abi Bakar kuwa aleta chakula delivery. Delivery yafanywa na mwanamke na mtoto wa Abubakar. Apanda Jabal Thawr. Jabal Thawr leo kupanda 2 hours. Leo kupanda baada imetengezwa ngazi ngazi kiasi, baada kadha kupanda masaa mawili. Tena mtu mwenye afya yake vizuri. Asma binti Bakar apanda Jabal Thawr, ana mimba miezi 8. Yuapanda akishuka akimpelekea babake na Mtume Muhammad sallam chakula. Sisi leo tuko wapi? Mtoto wake Abu Bakar akiitwa Abdullah bin Abi Bakar, huyu akifanya kazi ya intelligence, akienda usiku kwa Mtume sallam na babake akamwambia masahaba makureishi makafiri wapanga ABCD, akitoa ujumbe wa AI, akirudi akilalamaka na wao. Mtume akijua ajipanga vipi. Kwa hivyo akajitolea kila kitu. Saidina Abubakar alipofika katika ghar kama ile, akamwambia Mtume, ngoja kwanza niingie mimi, manake kwenye mapango kuna manyoka, kuna wadudu, kuna kadha. Akawa hataki Mtume awe dunaka ya Rasulullah, yani mimi kwanza nipatikane na shida, wewe baadaye. Akaingia akahakikisha hakuna uchafu wowote, hakuna nyoka, hakuna madhara yoyote. Kama kuna shimo shimo akaziziba na nguo yake, ikabakia shimo moja hakuna nguo, akaziba na mguu wake. Akamwambia Mtume sallam, ingia ya Rasulullah. Mtume akaingia. Katika kukaa kwao, kupumzika kwao, Mtume akasinzia, akalala. Wewe katika shida za kusinzia kweli? Makafiri wakufukuza utalala? Lakini Mtume ajua ma dhannuka bithnaini Allahu thiqa billah, alikuwa na confidence kwa Allah hamwachi. Akalala juu ya hijr ya Saidina Abubakar, yani juu ya mapaja ya Saidina Abubakar Siddiq. Alivolala Saidina Abubakar hakuweza kulala, mguu wake mmoja umeziba katika shimo, akaumwa na nyoka. Nyoka alipomuuma hakutingisika ili asimwamshe nani? Mtume sallam. Hataki hata Mtume aamke katika usingizi wake. Yeye leo nyoka amekuuma, umemwona nyoka tu utaruka wewe, umemwona tu nyoka utaruka. Saidina Abubakar kwa uchungu, chozi likamtoka likamwangukia Mtume Muhammad sallam. Mtume akaamka kwa chozi la Saidina Abubakar. Akamwambia nini? Akamwambia kadha kadha. Mtume akachukua mate yake sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyoambiwa na ulama, riquhu yashfi alilil, mate yake sallam ni dawa, mate yake ni dawa, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akampaka akapona. Na ulama wengine watuambia yule nyoka hana lawama, alikuwa ataka kumwona nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala rasulillah. Kwa sababu Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan, ametumwa kwa wanyama na kwa viumbe binadamu na kwa majini, kwa wote. Majini wakija kusikiza Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni, majini wakija wakimtafuta mtume yuko wapi, wasikize Qur'ani. Vile vile wanyama walikuwa wakitafaal na mtume. Ndio taona wanyama ndio waliomtetea mtume katika hijra. Akaja njiwa, akaja na spider, wakatengeza buibui, yule akataga mayai. Walipofika pale makafiri wakaona yuko hapa ndani, mpaka Saidina Abubakar akababaika. Mtume akamwambia ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhum, wakasema haiwezekani, hapa kuna njiwa na mayai na haiwezekani mtume yuko hapa. Wakaenda zao. Ndio akasema ma hawal gharu min khairin wa min karamin wa kullu tarfin min al-kuffari anhu ami fasidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima Wahum yaquluna ma bilghari min arimi. Asema Mbusiri, asema fasidqu fil ghari wama hawa algharu min khairin wa min karami, ile pango ilikuwa halina isipokuwa khairi na ukarimu. Khairi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukarimu ni Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Akasema fasidqu fil ghari, ukweli ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio mkweli, hakuna mkweli kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, walladhi jaa bisidqi nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi Sayyidina Abubakar Siddiq. Akasema fasidqu fil ghari, ukweli uko ndani ya pango. Wasiddiqu, na Sayyidina Abubakar Siddiq. Akasema wahum yaquluna ma bil ghari, wao makafiri wasema haiwezi kwa kuna mtu hapa ndani. Wakadhania nini? Dhannu alhamama wa dhannu alankabuta ala khairi albariyati lam yansuj wa lam yahumi. Walidhania ni buibui. Buibui yani spider. Wengine hatujui tena maana buibui sasa. Kwa buibui ataambiwa mume wangu anataka kununua buibui. Sawa, buibui yani yule spider. Inna wa inna ahwana albuyuti la baitul ankabut. Dhannu alhamama wa dhannu alankabut, walidhania kuwa kuna njiwa hapa, kuna buibui, hakuna mtu hapa ndani. Imagine Allah amtetea kipenzi chake kwa nyumba dhaifu zaidi, haina msingi, haina chuma, haina chochote, nyumba haina bloki, ndio imemhami Mtume sallam. Ndio ujua man nasru illa min indi. Leo wewe waweza kuingia katika ukajenga yale aitwaje, tumesema kubba hadidi, iron dome zile, ukajenga wasema rockets zisiingie katika nchi yangu, zisifanyike kadha, ukasema mimi nita intercept ma rocket itakayokuja, lakini yote yale ikiwa Mungu hajakunusuru huna nusra yoyote, na ikiwa huna fence yoyote, huna lolote, lakini Mungu ataka kukunusuru, utanusurika hata kama ni nyumba ya buibui. Buibui kitia kidole hivi hapa soka. Wale walikuja pale hawakuweza kuingia, ile buibui ndio ilikuwa himaya yao. Waman nasru illa min indi Allah, sema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kwa hivyo haya tumepata ni sample za masahaba Saidina Abubakar, Saidina Ali bin Abi Talib, Saidina Asma bint Abi Bakar na wote wengine walio, Saidina Mus'ab bin Umaira, Suhaib ar-Rumi na Ummu Salama na wengine waliojitolea kwa ajili ya dini. Leo sisi tujitolea kwa ajili ya nini? Masahaba walipawa imani, wakawa wahifadhi ile imani yao, wakimbia kutoka miji waliozaliwa, wakimbia katika mji wa ghurba, yani ughaibuni wasema, sio? Yani aenda ugenini kwa sababu ya kuhifadhi imani na asacrifice kila kitu. Sisi leo tutatoka katika miji ambayo tuweza kuswali vizuri, tuweza kwenda madrasa vizuri, tuweza pengine tuseme katika miaka ya nyuma katika syllabus zetu hakuna mambo ya usharati wala LGBTQ wala kadha na kadha. Watoka hapa wewe uko tayari kukimbia kwa sababu ya imani, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya passport nyekundu ama passport ya green, sijui ziko vipi rangi zao. Yani wewe watoka kwenu mahali wamuona mamako vizuri, babako vizuri, waenda madrasa, waswali, wasikia adhana vizuri, wewe uko tayari kukimbia katika darul kufri, sehemu ambapo kwamba hakuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na kama iko kwa picha, misikiti yajengwa, lakini katika njama zao za kikhabithi za kuvunja Uislamu kila mahali ni wao. Waweza kuambiwa kuna freedom kule, kule kuna kila kitu, lakini hakuna wabaya na makhabithi wenye kupangia Waislamu ubaya kama wao. Mtoto wako huna haki ya kumkanya, wakimbia waenda kule kwa ajili ya la ilaha illallah, kwa ajili la dorala, la dolar wala pound, la pesa illa dolar wala wa pound. Hakuna pesa isipokuwa dola na pound zilioshika hizo. Uko tayari uache mke hapa uende kule. Wangapi macha wake zao hapa waenda kule? Watoto ujue walezi wako vipi? Mwingine aacha mume aenda mke kule, ama kuna mke ameenda kule, mwisho asema bana, mimi nishachoka kusubiri wewe upate kila kikufanyia mpango hupati kuja, wacha mimi nijiachishe. Kwa nini? Kwa sababu ya mali. Wengine wasema na urongo, wallahi.
Mtu afunge nikaha yeye na babake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yote mwajua. Na zaidi nazungumza wale ambao kwamba waenda sana kule, wametoka Somalia, amekuja hapa, ni wakimbizi wa Barawa wa Somali, saraha raha, sio? Na wengine pia waliotoka sehemu za Bajunini. Mtu afunga nikaha na dadake ama na babake, kwa sababu kule amfanyie dawa kuwa yeye nani, kuwa ni mke wake, ni dadake, apelekwa mpaka holi, akae naye, apige naye picha, apigwe naye picha, huyu ni mke wako, dadako Fatma Muhammad, Ali Muhammad, lakini ni mke wako. Ukifika kule umeingia na urongo, umeingia na kidhib, kisha wasema ni Muislamu. Fikiri wale hawajui, wallahi wajua, lakini waangalia, wawasahilishia nyinyi ule urongo na muzoe khiana. So ni mzungu ni mjinga, hajui kwa wasema urongo, mwadanganya, mwafanya nini, yote yale yajulikaniwa, lakini mwafanyiwa nyinyi sahali kule kusema urongo. Kwa hivyo mtu aseme urongo, amemwoa dadake, mwingine amemwoa babake, mwingine amemwoa kadha. Isitoshe hiyo ingekuwa ni urongo tu. Kuna watu wapita njia za hatari, wapite Saharan Desert, waende wavuke bahari Morocco, sijui wapi, wafe baharini, washikwe na majambazi na nini. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu la ilaha illallah. Umeshikwa kwa sababu la ilaha illallah. Utamwambia nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Masahaba waligura kwa ajili ya la ilaha illallah, wewe wagura kwa ajili ya nini? Hawa wataka amani katika imani, wewe watafuta balaa katika imani. Leo mtoto wako usiwe na sei naye, mke wako huwezi kumwambia kitu. Mke akipiga simu 999, huyu mume mimi ni a disturbance hapa, sitaki fujo, huwezi kusongea katika nyumba mke wako. Mahali ambapo kama pesa zako wewe, child support yapita kwa mke, haipiti kwako. Kwa hivyo mke wewe humzidishi, la yusminu wala yughni. Huyu mume la yusminu wala yughni min juu' kule, hana faida, hana add, hana minus, aweko asiweko, si lolote si chochote. Kwa hivyo turudini katika imani, tuangalie, tuweke dini mbele, tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walijitolea kila kitu kwa ajili ya dini. Sisi leo tuacha kila kitu kwa ajili ya mali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika akhiru saa, yusbihu almar'u musliman wa yumsi kafiran, au yumsi musliman wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu ligharadin min ad-dunya qalil. Yuauza dini yake, si kwa auza misingi ya dini, principles za dini. Yasema usiseme urongo, wewe wasema urongo sababu ya gharadin min ad-dunya qalil. Dini yasema usifanye khiana, dini yasema usifanye kadha, wafanya khiana, wafanya yote ligharadin min ad-dunya qalil, kwa sababu ya pato kidogo katika dunia. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku imani kamili, atujalie subra katika mitihani na atuepushe na mitihani. Atuombe, lakini akituletea mitihani atupatie na subra na imani ya kuvumilia katika mitihani kama ile. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kujitolea kwa ajili ya dini. Jiulize wewe, Ansar amefanya hivi, mimi na wewe umefanya nini kutangaza dini ya Mtume sallam? Si kujenga msikiti na madrasa na kadha, umesaidia mambo mangapi ambayo kwamba ya kupeleka dini mbele? Hata kama ni mpira wa boli, hata kama ni yani jambo wewe aliona ni mchezo, lakini ndani yake lina khidma ya kumtumikia Allah wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umefanya nini? Jiulize, mimi nimefanya nini kutetea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mola subhanahu wa ta'ala, kama vile masahaba waligura kutoka mji wakaenda mji, na sisi atupatie nguvu za kugura kutoka madhambi kwenda katika taa, kutoka kufri kwenda katika imani, kutoka katika mapenzi ya dunia tuende katika mapenzi ya dini, kutoka katika kufungamana na viumbe tufungamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.